Gani mtazamaji wa Exodus TV, leo tena ndani ya Exodus TV utakuwa nami mtangazaji wako Zebida Chai katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Share Your Idea with Bida. Lakini kabla hatujaendelea, ni kuombe kusubscribe Exodus TV na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mambo yanayojiri hapa Exodus TV. Kabla hatujaendelea, tupate break, tukirudi tutaendelea. Kama nilivyokujuza hapo awali, kipindi hewani ni Share Your Idea with Bida. Leo nimekuandalia mada pendwa, mada ambayo kwa nini vijana wengi wanakimbia vijijini wanakuja mjini wakidai kwamba wanakuja kutafuta maisha. Hautakuwa nami peke yangu, lakini nitaenda mtaani kama ninavyokuambia kwamba Share Your Idea with Bida. Tutasikiliza mawazo kutoka kwa wananchi mbalimbali, ambayo mawazo hayo yatatoka kwa kina baba, yatatoka kwa kina mama, kwa vijana na hata kwa watoto pia. Ni kwa nini vijana wengi wanatoka vijijini wanakuja mjini ambapo wanakuwa hawana hata idea yoyote kwamba wanakuja mjini kufanya nini, lakini wao wanadai kwamba wanakuja kutafuta maisha. Mimi na wewe hatujui. Twende mtaani, tukirudi tutakuwa tumepata mawazo mengi ya wananchi wakizungumzia mada yetu pendwa. Usitoke.
Mimi naweza kusema kwamba kitu kimoja, kwamba niweze kuwasihi vijana wenzangu ambao wako vijijini. Huu mji sasa umeharibika. Huu mji ni mgumu sana. Kwa hiyo unapotoka kijijini, tambua kwamba unakuja mjini kufanya nini. Kama unakuja kufanya kazi, basi jua unakuja kufanya kazi unafikia wapi, utaishi wapi na sehemu yote iko vipi. Sababu ukisema kwamba utoke kijijini kuja mjini bila kujua unafikia wapi, unafanya nini, ndio huishia kwenye kuvuta bangi, kuvuta madawa ya kulevya na kufanya vitu ambavyo haviendani na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo niombe kitu kimoja kwa mimi kama Moses au MC Moses kwamba ni wasihi vijana walioko vijijini. Mjini sasa hivi ni pagumu sana. Mjini ni pagumu sana. Sio zamani enzi zile ambazo kunajua unasema nikija mjini tu nitauza hata maji yale ya kandolo nitaweza kupata hela. Sasa hivi mjini ni pagumu mno. Kwa hiyo niombe tu vijana wenzangu walioko vijijini wajaribu kutafakari, kujua. Kwa sababu mjini unaweza kuja na mtaji, lakini ukashangaa baada ya miezi mitatu mtaji umeisha na mambo yanakuwa bado ni magumu.
Itakuwa mbaya endapo mtu akitoka kijijini anakuja mjini pasipo kujua anakuja kufanya nini mjini. Lakini kama mtu ametoka kijijini anajua naenda mjini, labda naenda mjini naenda kufanya kazi fulani ambayo tayari nimeshaipata, hiyo ni nzuri. Lakini kwa wale ambao wanatoka kijijini moja kwa moja wanakuja mjini pasipokuwa na sehemu ya kufikia, hawajui wanaenda kufanya nini, hawajui watakula nini, hiyo si washauri. Sababu ukizingatia kijijini kuna fursa nyingi sana tofauti na mjini. Kijijini kuna sehemu za kulima, watu mtalima mashamba, ardhi ipo ya kutosha, mtalima, mtazalisha, mtasaidia nchi, mtaongezea kipato. Lakini kwa hapa mjini tofauti. Mjini sehemu za kulima kwanza ni chache sana, naweza nikasema, au za kuwa hazipo kabisa. Kama kwa Dar es Salaam ni chache sana.
Kule kijijini, kwa mfano mimi nikienda kijijini, wakiniona nimefika kule kijijini, wanafikiria mimi nina kazi nzuri, sijui nimeajiriwa sijui kwenye kitengo gani, lakini nakuta kumbe mimi nimejiajiri mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukimueleza kwamba mimi najishughulisha na biashara zangu mimi mwenyewe, anasema nataka niende nikaone. Siku ya siku akifika huku mjini anashindwa kazi. Vijana wengi hawawezi kazi ngumu, wanataka kazi rahisi rahisi. Na ndio maana unaona watoto wengi wa kike sasa hivi wanakimbia huko vijijini, wanakuja huku mjini kujiuza, kutokana hawataki kazi ngumu, wanataka kazi rahisi rahisi. Na kazi rahisi rahisi sasa hivi hamna. Kazi rahisi rahisi unazotafuta ndio hizo unazo za kujiuza, ambazo sio maadili. Nakuta hujamwachia mtoto wako maadili kama hayo, na mtoto nakuta mtoto mwingine amesoma kabisa, lakini sasa hawezi kufanya kazi ngumu kama mimi ninayofanya hapa. Na ukimleta kama hapa ni siku mbili tu hawezi kufanya tena ile kazi, kutokana na hana maadili. Hapana, mimi simshauri mtu. Mimi simshauri mtu.
Yaani kwa wale ambao wanaenda mjini,
Wale wanaoshauri wanaoshauri vibaya. Kwa sababu maisha ya mjini ni magumu sana, heri ya kijijini. Kwa sababu hapa mjini kama una ndugu, una rafiki, una jamaa, huwezi kuishi. Ndio maana unakuta wengi wanalala mabarazani kwa sababu hawana ndugu wala hawana jamaa.
tumeona mawazo mengi yakizungumziwa kwamba ni kwa nini vijana wengi wanatoka vijijini wanakuja mjini wakidai kwamba wanakuja kutafuta maisha. Wengi wao wamesema ni ulimbukeni na ujinga. Ni kweli vijana wengi wanatoka vijijini wanakuja mjini wakidai kwamba wao wanakuja kutafuta maisha. Hiyo sio kweli. Vijijini pia kuna maisha. Kwa hiyo tumesikiliza mawazo ya watu mbalimbali wakisema kwamba ni kutokuwa na akili na kuiga. Kwa hiyo basi wewe mtu ambaye upo wewe kijana ambaye upo kijijini, ni kusii tu kwamba Hata huko kijijini pia kuna maisha. Hivyo basi ni kutumia tu akili yako na kujitambua kwamba wewe ni nani. Huku mjini hamna chochote zaidi ya kwamba ni elimu yako na wewe mwenyewe kutumia busara zako ili kuishi na watu na kutumia akili yako ya kuzaliwa na akili ya darasani, kwamba ujishughulishe na biashara ndogo ndogo, na hata kama ukiwaza kuja mjini, jamani, fikiria kwamba unafikia kwa nani na unakuja kufanya nini, na ukiwa na mtaji basi tambua kwamba unakuja kufanya biashara gani, na kabla hujatoka kijijini omba hata baraka kutoka kwa wazazi, kutoka kwa marafiki wale ambao unaona kwamba wamefanikiwa. Na wewe kijana ambaye unatoka kijijini unakuja mjini, jipange kwanza, usikurupuke tu kwamba unakuja mjini kutafuta maisha. Kwa heri na siku njema.